Bunge linaitwa taarifa kweli, linafikia stage bunge la Tanzania linaitwa taarifa, na nyinyi mnakubali? Bunge gani hilo? Linajadili ngono, eti linajadili eti mwanamke sijui nini nini, ujinga tu. Mwingine naye anasimama eti sisi wake wa wakubwa tunawaandaliaga nini? Sisi ndo yule mke wa Kikwete, sisi tunawaandaliaga waume zetu. Yaani wanapeleka mambo ya ngono ngono tu kwenye bunge. Lingine nao limesimama na dera eti na wewe nao ujitambui, kaa huko wewe bunge hilo. Wabunge wanaoongea mle ni wawili tu, haya mengine yote baikoko, taarifa tunawaita, yote ni mataarifa. Hilo ndio bunge. Bunge sahihi saizi, mkitaka msikilize bunge sahihi, njooni hapa kwenye live zetu za TikTok, mtakuta bunge safi ambalo linaichambua serikali. Hapa ndio kwenye bunge, nyie vijana wa UV, hapa ndio bungeni, hapa ndio tunazitaja hadharani hela zinazoibiwa na CCM, hapa ndio tunataja hadharani watu wanaoficha mahela benki, tunataja hadharani watu wanaoua watu hapa. Hili ndio bunge sahihi, bunge la upande wa Mungu hili hapa. Ndio maana unaona tunazidi kufanikiwa, tunaungwa mkono mpaka na hao mnaowategemea wawalishe. Maana yake nini? Hili ndio bunge sahihi. Oh, tume ya Chande imeona watu 500 tu waliokufa, wakati mawaziri wote wamerekodi. Mawaziri walikuwa wanakaa kwenye majumba yao yale ya kifahari wanarekodi mnavyoua, pa anachukua ka video. Mawaziri ya Sweden alikuwa na rekodi tu, yanawarushia ndugu zao kule Sweden. Waziri wa Norway anarekodi, anarusha Norway. Waziri wa Marekani alikuwa na rekodi, anarusha Marekani. Klipu zote za uuaji ziko Europe, no comment, zote. Achaneni na masatellite, mabalozi wote wana viklipu walivyorusha kwa ndugu zao huko. Kwa hiyo data zote zipo. Habari njema tumeisikia jana kwa watoto wa Tundu Lissu walivyoenda kwa Ted Cruz. Si mmeona na mimi leo najiita Ted Cruz. Hapo nimeandika, ila nimeandika Ted Cruz wa TikTok kujitenganisha, sababu mimi ni mweusi. Mmeona hapo kwenye jina hiyo, Ted Cruz wa TikTok. Ted Cruz walivyoenda wale, wameshangaa waliotumwa ujumbe kwenda kwa Ted Cruz, wamemkuta Ted Cruz ana full data za Tanzania, hawajaamini. Wamemkuta Ted Cruz ana full data za Tanzania, kuanzia mauaji ya Moi 29, kila kitu anacho. Mnaona hiyo wazungu wenzetu walivyo. Ndio maana akasema anaupeleka ule mswada kwa sababu yamemuumiza, anayo. Wameshangaa sana wale watoto wa Tundu Lissu kukuta kila kitu anacho. Ndio yule mtoto wa Tundu Lissu akajieleza, akasema mimi serikali imetutenganisha na familia. Mama anakaa Belgium, baba yuko gerezani, sisi tunakaa Marekani. Anasikitika Ted Cruz. Ted Cruz ana kila kitu kuanzia Moi 29 mpaka tarehe ngapi, ana kila kitu. Anayo yale ya kufukuliwa, makaburi kufukuliwa, Tundu Lissu zile kesi zake. Ted Cruz ana kila kitu. Big up Ted Cruz. Nimeshakuwa somo yako mimi sasa, na mimi ni Ted Cruz. Umeona? Kwa hiyo hii ngoma ni mbichi. Bado huko Europe. Europe wamepiga pini. Siku bunge likija kukaa, wale wabunge wa human rights wale, si mnawajua wale waliotaka kuja. Hao wana machungu naye wale. Usimmewaona? Leo walipomsikia tu ameungana na Russia wakapiga marufuku, hakuna ndege kupanda. Zimepigwa marufuku ndege za Tanzania zisikanyage anga ya Ulaya. Wamezipiga marufuku. Nilimsikiliza Dada Uhuru kwenye live yake pale. Lile swali aliloulizwa Samia, umejiandaaje kufanya kazi na Urusi iliyowekewa vikwazo?
Hapo hakulielewa vizuri, akazania ameulizwa yeye kama yeye Tanzania. Lakini swali ndo lilivyokuwa limeenda hivyo, kwamba umejiandaaje na nchi iliyokwisha wekewa vikwazo kama Urusi, umejiandaaje kufanya nayo kazi? Lile swali lilienda kwa muundo huo, ingawa alilikosea kulijibu. Sasa matunda yake yameonekana leo. Ndio maana yule dada alimuuliza vile, kwa sababu yule dada nasikia ni mbobezi wa masuala ya hayo, yaani yeye ni mwandishi wa habari mbobezi wa hayo masuala ya kiuchumi sina nini nini. Huyo sijamchunguza, nataka nimjue jina lake na yeye niende nimfuatilie Google nimsome vizuri. Mnanisikia? Lakini hapo naona kama live inaganda.
Tunakusikia kiongozi Ted Cruz. Tunakusikia.
Saa hizi mimi ni Ted Cruz. Umeona? Sasa mmeona majibu yameanza kutoka. Lile swali aliyokuwa anauliza yule dada alikuwa anajua maana yake. Kwa hiyo yule dada alikuwa anamuuliza sasa, nani Samuya, umejiandaaje kufanya kazi na Urusi iliyowekewa vikwazo? Akiwa na maana ndege hazitapita, hiki hakitafanyika, meli hazitapita. Sasa ndio hapo kazi ipo hapo. Leo tu tumesikia tayari wameshapiga marufuku, hakuna kupaa ndege kwenye anga la nani, marufuku kupaa kwenye anga la Ulaya. Sasa kazi
Lete kati chuga, lete kati.
hiyo walete kazi.
Allahu Akbar, hiyo inaitwa takbiri hiyo. Uda dadeka. Asante Ted Cruz wa TikTok. Lete mambo.
Alafu linatokea madadadada ya CCM hapa nakuja kucomment hapo. Eti mnawatukuza wazungu. Mnawatukuza wazungu. Anayemtukuza mzungu nani kati ya sisi na hiyo serikali yenu? Serikali yenu inadaiwa trilioni 110, alafu unakuja kutuambia tunatukuza wazungu. Hizo hela mnakopa wapi? Sumbawanga au Burundi? Nyie ndo mnawatukuza. Hayo mamigodi yenyewe yote mmebinafsisha, si wazungu hao hao. Kwanza nani saizi atakuja huku, watakuwa hamna ndege ya kwenda kule. Anyway, nadhani mmeelewa sasa sisi nini tunachotaka tutoke tukaandamane. Tarehe 7 mwezi wa 7 tunakwenda kuandamana kwa mambo mengi yakiwemo haya niliyoyasema. Kuua watu na kuwateka ni hasira zinazofanya tutoke tarehe 7. Kuomba katiba ya Warioba inatufanya tutoke tarehe 7. Kuiba mabilioni hayo ya CIG alafu mnasema mchekwe inatufanya tutoke sisi. Na ya mwisho ambayo ndio hatuwezi kuiacha, kwa nini mliua watu 10,000? Hii tunabanana baba, hii tutachomoana miguu kina Makonda, hii tutashikana miguu mpaka tujue hawa ndugu waliozika yeboyebo, waliozika mabegi, muwaletee maiti. Yaani hapo tutashikana mikono. Ai, jamani, msiba hauishi mpaka tuhakikishe tumekipata tunachokitaka. Kesho ni Jumatatu, kila mtu kwenye posti yake kama kawaida kuposti maiti Jumatatu, Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Posti maiti za kutosha. Na tarehe 11 Tundu Lissu analetwa mahakamani. Wa Dar es Salaam mko wengi hapo, mko watu 10,000, mko watu milioni 7. Mko watu milioni 7 Dar es Salaam. Nendeni mahakamani watu 7,000 au 8,000, mtatisha sana. Na ikiwezekana mkiwa wengi, mkiona mmefika fika hata 10,000, tunamaliza, tunabeba na nchi. Najua kutakuweko ulinzi, lakini ulinzi utakuwa mtamu sana kudadadeki. Satellite zinakuja kama kawaida. Kutakuwa kuna satellite za kuja kuchukua ushahidi. Mnakumbuka? Mnakumbuka yule askari alikuwaga anampiga yule wa Chadema mgongo? Nani anakumbuka? Alipigwa jamaa mgongo mafimbo na marungu. Mnajua ile video imepelekwa The Hague? Mnajua?
Niliona na yule mama akawa anamvuta, niliona.
Unajua ile video iko The Hague kama ushahidi? Hey. Ipo.
Yeye Ted Cruz. Watu 100 mliokuwepo hapa, waambie vijana wa Dar es Salaam tukutane Kisutu tarehe 11 Juni. Free Tundu Lissu.
Kwa hiyo jamani, haya ndio yanayotusababisha sisi tuingie kwenye maandamano. Kwa hiyo UVCCM ukija hapa unakuja kutuambia kwamba eti sisi hatuna kazi ya kufanya, sijui sisi tunaenda kuchoma mji. Sikiliza majibu yenu nyewe mnaosema tunakwenda kuchoma mji. Kwa mujibu wa tume ya Chande ya kwamba vijana wameharibu mali ya thamani ya bilioni 100. Hii hatuwezi kuacha kuisema. Lakini kwa mujibu wa CAG, majizi ya CCM yameiba matrilioni ya pesa. Na kama mzijui trilioni, kazi kwenu. Kama vijana wetu wameharibu mali ya bilioni 100 na nyie mmeiba trilioni karibia 3-4, nani anastahili kuuliwa? Nani anastahili kusagwa sagwa na simenti? Anayestahili kwenda kusagwa kwenye mashine za simenti ni nani? Kwa hiyo mkija hapa nyewe UVCCM, tulieni kama mmo kwenye maji ya mtungi. Mkitaka usawa, kakamateni hizo pesa walizoiba CCM. Wale vijana wamechoma mali waliotoa kodi yao. Wametoa kodi yao, wamechoma mavisima ya mafuta ya kina Kikwete, wamechoma mabasi ya Mwigulu Nchemba ambaye hatujui kazi yake. Uwezi ukawa na kazi ya uwaziri unamiliki timu. Wewe ni waziri unamiliki timu ya mpira. Wewe ni waziri una mabasi zaidi ya 100. Haiwezekani. Utajiri huo umeutoa wapi? Uliingia lini bungeni mpaka umefikia kununua mabasi 100 na mautajiri makubwa ya hivyo? Umetoa wapi? Tusikubali. Sisi tutaingia tu barabarani kama kawaida, hatutafanya fujo, ila mkitupiga tunawapokea kama mlivyokuja. Na sasa hivi tunao uzoefu. Tumeona matukio matatu yametokea jana, vijana wakipambana na polisi na wote wameshinda. Na mna mabunduki na vijana wanakuambia nipige, nipige. Pale ndio patamu kweli kweli. Patamu kweli kweli hapo sasa hivi. Ile nipige. Kwa sababu yeye hakupigi. Kwa sababu yeye hakupigi. Yeye anakuambia tu wewe nipige. Yeye hakupigi wala hakugusi. Sasa mnaenda na mabunduki ya nini? Mnakosaje maji ya kuwasha? Mnakosa mabomu ya machozi? Watu wakiwa wengi, siweka bomu ya machozi watawanyike. Kwa nini mnatumia bunduki tu? Kwa sababu mmeshajua Watanzania wametoa uoga. Safi sana Watanzania. Hebu wapigie makofi. Watanzania wameshabadilika. Watanzania hawana tena uoga na nyinyi na wenyewe wameshagundua sasa hivi bomu la machozi kwa Watanzania halifanyi lolote. Tumejifunza kwa Wakenya. Siku hizi bomu la machozi tunaliweka kifuani kama natuliza boli vile, afu nalirudisha. Yaani siku hizi bomu la machozi mtu analiweka kwenye freezer tu baba, linakuja linapokelewa kifuani, linarudishwa miguuni.
Walete kati tarehe 11 sikosi.
Hiyo technique tuliichukua kwa Wakenya kudadadeki. Bomu la machozi linakuja unaliweka kama Ronaldinho, alafu unalirudisha. Hey. Sasa hiyo ndio inawapa pressure CCM. CCM imewatisha sana hawa Watanzania saizi mabomu ya machozi wanayamudu. Haya mambo mengi sasa tunafanyaje? Ndio maana wanatumia risasi za moto. Na saizi risasi za moto dunia inaangalia. Mkileta masiara tu, jeshi la NATO linakuja na la Trump linakuja kuua watu. Na mkizidi kutunyanyasa, mnakumbuka Obama alivyofanya kwa Sada, kwa nani, kwa Gaddafi. Mkizidi kutunyanyasa, tutapushi hiki kitu mpaka yatatokea kama ya Gaddafi. Hatutakubali. Mkizidi kutunyanyasa yatatokea kama ya Gaddafi. Ni heri nchi zitawalike kuliko kutunyanyasa nyie ambao ni weusi wenzetu. Nyie ni weusi wenzetu, kwa nini mnatutesa sana? Ni heri hata mngekuwa mteki watu, lakini mnaua. Nimewasomea hii taarifa hapa. Hii taarifa inasikitisha sana. Hii taarifa inasikitisha sana. Mimi ni mwachie mtu mwingine. Namaliza na hii hapa. Hii taarifa niliyoisoma ni watu wamekufa kwenye visandarusi, wameuliwa. Sasa sikilizeni mwenye dhamana ya kutulinda sisi, ambaye ni waziri wa mambo ya ndani, ambaye anawamiliki mapolisi wote. Msikilizeni. Aliulizwa swali na mwandishi wa habari. Aliulizwa hivi, Hivi katika utekaji wanaotekwa kwa ajili ya masuala ya kisiasa wapo? Wapo watu wanaotekwa kwa ajili ya masuala ya kisiasa? Swali kwenda kwa waziri wa mambo ya ndani. Wapo watu wanaotekwa kwa ajili ya mambo ya kisiasa? Kwa sababu wananchi si wanajua Polepole, Mdude, Alikibao na yule Mzee Malisa nani. Huyo ndio mtu mwenye dhamana ya kutulinda roho zetu, lakini sikiliza majibu yake. Anaanza, mimi nimefanya siasa kwa pande zote mbili za upinzani, ninazijua na nimeshaona utekaji wa kisiasa. Utekaji wa kisiasa ukifanya aidha ndani ya chama na wenyewe au wa chama au chama mojawapo au chama kingine, eti kwamba magomvi haya ya kuuana ni mambo ya vyama, eti wanauana wenyewe kwa wenyewe wa vyama vya CCM na Chadema, wanauana wanachama, polisi hawamo. Sikiliza, chama kingine mara nyingi kinaanzaga maneno maneno na kauli mpaka wanashikiana silaha. Kuna chama kina bunduki kinaanzaga maneno maneno, wanashikiana na silaha. Huyo ni waziri. Niwaulizeni nyie mliopo hapa, mko watu 112. Kuna chama gani ambacho kinamiliki silaha mbali na CCM? Chama gani kinachomiliki silaha mbali na CCM? Na CCM inawajua watu wote iliyowauzia silaha. CCM inawajua iliyowauzia silaha. Hawa ndio wale wale wakishagaona nondo wanaanza kupiga masimu. Sole, ngoja nimkatie simu kwa sababu kwanza simu gani ya usiku hivi bila message?
Wakati Sama anakata simu, jamani, mmesikia vizuri, tarehe 11 mwezi wa 6, mwezi huu tuliokuwepo nao,
Umeshaona? Saa 4 za usiku.
tukutane Kisutu. Watoto wa Dar es Salaam, sisi sio wakina Juma Lokole machawa, sisi ni wazalendo. Kaka Sama, endelea. Teddy Cruz wa TikTok, tupe raha baba, soma wezi hao.
Tena mtu kwa nyumbani saa hizi si saa 5 kabisa. Sasa unapiga simu bila kutuma message saa 5 saa hizi. Hawa ni watu wanakuwekwa hapa hapa kwenye, ni watu wanakuwekwa hapa hapa kwenye live chini, umenielewa? Hawa wa UVCCM, kwa sababu mimi na group lina watu, nina group moja la WhatsApp lina watu 900, nina group lingine la WhatsApp lina watu 500, nina group lingine la WhatsApp lina watu 40 kama 50. Kwa hiyo na wengi UVCCM kama lile group la mwanzo kabla sijaanzaga siasa. Kwa hiyo ni watu wako hapa hapa ambao wanazijua namba zangu, sababu hii namba imepigwa ya zamani ya wale group la zamani. Kwa hiyo ni mtu yupo hapa hapa anaweka tu masimu na kanifanyia na uhuni hata mwanzoni niko kule kwa kina Uhuru. Ni watu tu wanakuwepo. Huu upumbavu na wenyewe ni wa kijinga. Umeshaona? Takuwa saa hizi nazima simu nikiwa napiga nondo. Umeona? Kwa hiyo hao ni watu wanakuwa. Sisi jamani tunataka tukomboe nchi yetu. Sio kwamba hapo labda tunalipwa au nini. Leo tunakuwa tunaongea sana kwa sababu tupo tu ndani. Jana leo tunaongea sana. Ndio maana mara nyingi unaona akaunti zangu zinablokiwa Jumamosi na Jumapili. Hamjachunguza hicho kitu. Jumamosi na Jumapili ninablokiwa sana kwa sababu ndio nacho nakuaga muda mwingi naongea. Siku zingine nakuaga siongei. Sasa naweza nikarudi jioni nikitoka huko.